Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko kwenye uongozi wa jeshi la Kenya KDF baada ya kumteua naibu mkuu wa jeshi hilo Luteni Jenerali Robert Kibochi kuwa mkuu wa majeshi CDF na kumpandisha cheo kuwa jenerali. Jenerali Kibochi anachukua nafasi ya Jenerali Samson Mwathethe ambaye amestaafu, huku Jenerali Kibochi sasa atasaidiwa na mkuu wa jeshi la wanamaji Luteni Jenerali Franklin Levi Mgala.
I have also today made the following appointments. General Robert Kibochi to be Chief of Defense Forces Designate. Lieutenant General Levi Mugala to be the Vice Chief of Defense Forces Designate. Major General Jimson Mutai to Commander of the Kenyan Navy Designate. These officers are expected to assume office under their new positions on May the 11th, 2020.
Wakati mabadiliko hayo yakifanyika, Luteni Jenerali Walter Koipaton na Luteni Jenerali Francis Ogolla watasalia kuwa wakuu wa majeshi nchi kavu na anga nchini humo na kubadilishiwa wasaidizi wao. Luteni Jenerali Raria atasaidiwa na Meja Jenerali Albert Kandagor baada ya msaidizi wake wa awali Meja Jenerali Thomas Chepkuto kushikizwa katika majukumu ya kidiplomasia. Kwa upande wake, Luteni Jenerali Ogolla, msaidizi wake mpya ni Brigedia Jenerali John Omenda ambaye sasa amepandishwa cheo na kuwa Meja Jenerali.